Wale ambao hawakuwepo jana, jana tulianza kujifunza juu ya nini ndugu zangu? Tuliongelea juu ya nini? Nafasi. Very good. Kwamba mchungaji ni nani? Anaelewa nafasi yake. Tulisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari ule wa 5, alafu tusome tena Waebrania, tufanye summary. Amina. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 5, hebu tufungue haraka. Wale ambao hawakuwepo wanaweza wakaandika, lakini si tuliokuwepo najua wameandika, wanaweza pia kurudia kusikiliza zaidi. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 na ule mstari wa 5 kwa kufupisha. Hapa ni nafasi ama position Mungu anapomweka mtumishi wake, anapomwita, anapomtenga. Wote mnakumbuka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 13, na mmoja anifungulie hapo wakati nasoma hapa kuonyesha nafasi ya wito. Wito, mtu anaitwa, na baada ya wito Mungu kukupima na kukuhakikisha, ndipo unatengwa. Ndipo unafanyaje? Ndio maana Biblia inasema waitwao ni wengi, wateule ni unatengwa. Na kutengwa, jana nikakwambia unaona zile nguzo 7. Mungu wa hekima yote anakuja kumjenga yule mtu. Na nikakwambia unajengwaje? Wewe ni nyumba ya roho. Unanielewa eh? Sasa anasema nami wakati ule, Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 5, nami wakati ule nalisimama kati ya Bwana na ninyi. Neno kubwa hapa ni kusimama kati ya Mungu na ninyi, ili kuonyesha neno la Bwana. Ili kuonyesha nini? Neno la Bwana. Sasa lengo kubwa nikasema mtumishi ama mchungaji ni nani? Mchungaji ni mtu aliyetwaliwa katikati ya watakatifu. Alikuwa mtakatifu kama watakatifu wengine, mshirika kama washirika wengine, mtendakazi ndani ya kanisa. Basi Mungu anampendeza, anamtenga, anamuita katikati ya wenzake, anamweka hapa. Hamleti kwa Mungu moja kwa moja, anamleta hapa katikati. Huko hayupo na huko hayuko, yuko hapa. Anapata muunganiko wa kumsikia Mungu na kupeleka kwa watu. Anasikia kwa watu, anapeleka haja zao kwa Mungu. Tunaenda sawa? Alafu uone Mungu anahitaji kutengwa namna hiyo. Kwa hiyo ni mtu anayesimama hapa. Biblia inasema nami wakati ule nasimama kati, kati. Kati maana yake huko hayuko, huko hayuko. Yuko kati ya Bwana na ninyi. Kati ya Bwana na ninyi. Yuko katikati. Tunaenda sawa? Hebu mtu mmoja asome Waebrania. Mtu kama amepata Waebrania 5 mstari wa kwanza, alafu taruka tasoma mstari wa 4.
Maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu.
Aliyetwaliwa katika wanadamu, alikuwa katikati ya wanadamu, akatwaliwa katikati yao, si ndio? Twende.
Katika mambo ya mhusuyo Mungu.
Katika mambo yote ya mhusuyo nani? Kwa hiyo mchungaji anatengwa kwa ajili ya mambo ya Mungu peke yake. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Haya, soma mstari ule wa 4.
Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni.
Hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii. Kuna watu wanajitwaliaga wenyewe heshima hiyo. Ndio maana wakati unajifunza unaweza ukaelewa katika zile nguzo 7, unaelewa ziko za dunia na mwanadamu na shetani, na utakuta tabia hizo ziko kwa hao watu, na zile ambazo ametengwa na Mungu, hekima ya Mungu ambayo nguzo 7 unazikuta pale. Ukisoma zote zinakuonyesha uko sawa au hauko sawa. Tunaenda sawa? Anasema hakuna mtu ajitwaliaye heshima hii. Kutengwa na mbingu kwa ajili ya wanadamu ni heshima. Ndio maana kwambia ja kwanza lazima utambue nafasi yako. Hivi unaelewa umetengwa? Kama uelewi utavuruga tu. Utavuruga kama Haruni. Haruni alivuruga hajavuruga?
Lakini alikuwa ametengwa. Na ishara ya kutengwa alivalishwa naivera. Tunaenda sawa? Naivera ilikuwa ni ishara ya kwamba Mungu amemtenga. Na ndio maana wakati mwingi Mungu aliongea na Musa, alafu Musa akaongea na Haruni. Tunaenda sawa? Alafu Haruni kwa sababu ilikuwa labda kipawa cha kuongea, ndipo akawaambia watu. Kumbuka enzi ile yamkini hakuna speaker. Speaker zilizokuwepo ilikuwa ni pembe. Pembe za wanyama. Wuu, wuu. Ni sawa si sawa? Kwa hiyo Haruni aliposhindwa kuelewa nafasi, alishindwa siku gani? Siku ile Mungu anamuita Musa, panda juu kwangu mlimani. Si Biblia tunaelewa watumishi wa Mungu? Kuna sababu ya kusoma kila kitu. Panda kuu mlimani siku 40 usiku na mchana, kwenda kuandika zile sheria. Anaandika zile sheria, zile mbao. Anaandika, mkono wa Mungu unaandika. Kabla hajamaliza, Mungu anamwambia watu wako wamejichanganya. Yule uliyomwachia kanisa, uliyomwachia maagizo, amejichanganya. Ndio maana moja ya miko nilikwambia jana, haupaswi kujichanganya hata kama una ukoo wako. Kila mtu ana ukoo wake na kila ukoo na mila na desturi yake. Watumishi wengi wamechanganywa. Wanapochanganywa huko, uungu wa Mungu unaondoka, inabaki unatembelea heshima ya pasta. Na ukipewa nafasi kama pasta, unaona hii ndio heshima. Hii ndio heshima wamenita, na wanakutambulisha vizuri. Familia ina magogoro wao, wasema basi ukoo wa fulani, hebu tukutane huko bwana. Wanakuambia na wewe, na wanakuintroduce pale, wanakuambia huyu ni pasta wetu wa upande wa fulani. Ah, kumbe tuna mchungaji hey. Lakini wako kwenye kikao kigumu cha mila na desturi, mwisho wanakuambia fanya maamuzi. Alafu unafanya maamuzi wewe ambaye huna neno kutoka kwa Mungu, umeshindwa kuelewa position yako. Kwisha. Na maamuzi unayofanya hukumsihi Mungu before kwamba nakwenda kusema nini Mungu kwenye familia hii ambayo ni ya kwetu. Mungu akwambia nenda au usiende. Na akikwambia usiende, Mungu ni wa ajabu. Mungu si wa faraka. Atakupa hekima na ufahamu. Atakwambia mfuate mzee fulani ambaye ndio mkusanya watu. Mfuate na fulani. Unamfuata, unaongea nao, wanakuelewa. Kwa kuwa nao na mambo basi basi basi. Na kule watakusema vizuri tu. Kwa sababu gani? Unaelewa nafasi. Maana Haruni akajichanganya na watu mpaka akashawishiwa, bwana huyu mtu hatujui, unaona wewe unatuambiaje? Nimeambia anaenda siku 40 jamani, tuvumilie. Hapana, hujui ni siku gani atakuja. Wakawashawisha, wakamfundisha, wakatengeneza nini? Mungu alikuwa wapi? Sasa leo naweza kaona Haruni alifanya ujinga, lakini angalia baadhi ya watumishi, sauti ya Mungu ikiwa haipo, kila siku mafundisho tafundisha ndama, tatengeneza ndama kwa watu tu. Maana utatengenezaje ndama? Si unawasikiliza. Siasa zina utaratibu huo. Siasa wanasema wengi ni sauti ya Mungu, lakini kwenye Biblia sio wengi sauti ya Mungu. Wasomaji wa Biblia ndio wanaelewa wengi sio sauti ya Mungu, lakini wao kwa sababu wameruhusiwa juu ya siasa, maana yake wengi ndio wape, ndio maana yake, si ni sawa? Sasa wao wameruhusiwa kwenye siasa, wao wameruhusiwa kuchangamana, kupata watu. Wewe umeruhusiwa kutengwa wapi na wapi? Wewe umsikilize Mungu ndio waletee watu. Wewe upokee kwa watu, umpelekee Mungu. Mungu akupe jibu, urudishe kwa watu. Ndio kazi yako. Ndio kazi yako. Haruni akashindwa hiyo, akajichanganya na watu, akakuta watu wanakuja bado wamefungwa na roho za asili na roho zingine za adui zimewafunga. Ndio maana Biblia inasema hivi, kanisa linafanywa upya siku kwa siku. Kwa nini lifanywa upya siku kwa siku kama halina vifungo? Alafu wewe pastor ambao umegharimiwa mpaka ukatengwa na Mungu, unajirahisisha. Alafu nasema maono yatatimia. Hayawezi kutimia.
Ndio maana watu wengi wamejipendekeza kwa watu. Matokeo yake hawa watu waliokuwa wanajipendekeza nao na kuambia siri za watu wengine, siri ya watumishi wengine na kuwabeza, saa hiyo wakaonekana wao ndio watumishi wazuri, wanakujaka kuachwa pabaya. Alafu wale wale ambao walikuwa wanawasengenya wanaenda kwa wale kundi. Alafu unakutana nao, niambie utahubiri injili ipi? Unaelewa? Kwa hiyo jana tulipita mambo hayo. Sema amina. Jana tulipita, angalia, tuongeze hilo neno kwa kufanya summary, mambo mengine tutarudia kadri Mungu anavyotusaidia. Matendo ya Mitume nimekuambia 13. Matendo ya Mitume 13. Tuangalie nafasi. Mungu anachotafuta ni mtu kuelewa nafasi. Ndio maana watu wengi wameshindwa kuelewa hizi nafasi, wakajichanganya na wengine wanaenda hata kuzimu. Lengo wanataka heshima. Matendo ya Mitume. Tumefika watumishi wa Mungu. Sura ya ngapi? 13. Inasema hivi, na huko Antiokia, kwanza mstari wa kwanza, katika kanisa lililokuwako palikuwako na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono juu yao, wakawaacha waende zao. Angalia maneno haya. Walipokuwa mfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Wanaitwagwa kwanza kabla hujatengwa. Nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Waliitwa huko nyuma na wakawa wanaifanya kazi ya Mungu, lakini ilikuwa bado hawajatengwa rasmi. Inafika unaandaliwa. Siku unapokuja kutengwa, angalia, imeitwa kutengwa. Ulishaitwa, unaitwa, uko katikati ya kanisa, katikati ya washirika, katikati ya watakatifu. Saa inakuja kutokea, Mungu anaweza kusema na viongozi wako wakubwa, ama na baadhi ya watumishi, ama ndani ya anayekulea, ama ukapeleka Mungu anachosema kwako, mwisho wakaelewa, akasema sasa tunakutenga rasmi kwa kazi uliyoitiwa. Kutengwa maanake unaondolewa katikati ya watu, unatengwa, unaletwa kwa mahali Mungu anakuweka nafasi. Ukishatengwa, ngoja nikwambie, umeonaga wafanyakazi wa serikali? Serikali hizi mfumo wake ukiangalia sana ulitokana na Biblia. Angalia, wafanyakazi akishaajiriwa na serikali, serikali haimwachi. Wanapotaka kumhamisha kutoka Singida labda kwenda Tunduma, kwenda Mbeya, anajigharimia mwenyewe serikali. Unaona gari ya serikali inaletwa, inapakiwa vitu vyake, kila kitu anapelekwa, kwa sababu ni mfanyakazi wake. Akiumwa anaenda kupata matibabu. Siku hizi wanasema sio amekata sijui nini, bima, unaenda, wanahangaika na mfanyakazi wake. Mwisho wa mwezi kabla hata hujafika anapata mshahara wake. Umeona hiyo? Ukishatengwa na mbingu, maana unamwakilisha Mungu, Mungu ndio ataondoa magonjwa kwako. Utauguaje huko na mbingu? Wengine hawajaelewa. Labda ukosee kosee. Hata kama ni mtu wa njaa, kipimo kile kikiisha lazima uwe mtu wa chakula. Hakitaisha. Umeelewa? Kutambua nafasi. Kwa Barnaba hapa wanapewa nafasi. Nitengeni, msiwachanganye tena. Kwa lugha nyingine, hawa ni watengwa. Na wasomaji wa Biblia mnaelewa. Ukiendelea hapo sura ya 14, 15, Mungu anaanza kuongoza. Wanakwenda eneo moja, Roho wa Kristo anawaambia hapana, huko sihubiri. Roho wa Bwana kawakataza. Wanataka kwenda Antiokia, wanakatazwa. Mungu anawatokea kwenye maono, anawaambia, anaona mtu wa Makedonia, anasema njooni kwetu mtusaidie. Paulo anasema nikapata hakika Bwana anataka tukahubiri habari njema Makedonia. Angalia, mtumishi ukishatengwa hauendi kila mahali kama unavyotaka, maana wewe umeajiriwa na mbingu. Paulo anasema mimi ni mtumwa wa Kristo. Mtumwa hatokagi kwenye nyumba ya bosi wake kwa hiari yake. Hata akitoka anaambia baba, kuna kitu nataka nilikuwa naomba ruhusa niende. Kila kitu lazima aruhusiwe, maana umetengwa. Kutokuelewa hiyo, watu wengi wameondolewa utukufu wa Mungu. Naomba ndani ya siku ya leo na kesho utukufu wa Mungu anze kukurudia. Sasa jana tulibezi zaidi na nikasema tutaendelea juu ya vitu ambavyo viliondoa uungu wa Mungu kwa watengwa, na wakabaki na heshima ya wachungaji tu. Na ndio maana wanadai, wanaomba usiku na mchana, wanafunga. Baba, kwa nini mimi sifikii mahali pale? Kwa nini sifikii ndoto zangu? Jana Mungu alikuwa anajibu ni kwa nini. Na ukishaelewa unatengeneza, ndipo Mungu anaanza kukuambia yapasayo. Tunaenda sawa? Sema amina kama tuko sawa. Sasa leo twende hatua nyingine, mambo mengine tutajirudia kadri Mungu atakavyotupa neema. Kitabu cha Waefeso, twende kitabu cha Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inaandika, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora, tuongezee mstari ule wa 19, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Angalia hapa zinaanza kutajwa nguvu za utendaji wake, ambao kila mtumishi huwa anatamani hiki kitu, apate nguvu ya Mungu. Kwa nini Mungu hutokezei? Jana nilikuonyesha madhaifu mbalimbali, nikatoa na mfano wangu mwenyewe kwamba ni hatari sana vitu ambavyo nilisema. Unapoona Mungu anafanya kwa ukamilifu, alafu usipoangalia, ndio mwanzo wa adui kuja kuondolea utukufu wa Mungu. Nahitaji unyenyekevu wa hali ya juu, sio unyenyekevu wa kutembea polepole. Unyenyekevu ni hali ya kuelewa nafasi yako. Hata kama watu wanakusifu, wewe unaelewa nafasi yako. Na watu wengi wanalewa kwa ukishasifiwa tu kidogo ndio umeondoka. Sasa mimi nimetengwa na Mungu, yuko hapo, Mungu yuko hapa, watu wako kule, unalewaje na watu? Lewa na Mungu huku. Mungu atikise kichwa, ambie hii nimekubali mwanangu. Sema amina. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Nuru. Alafu ili nini? Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo ndani yenu. Tumaini la mwito wake lilivyo wapi? Ndani yetu. Ukishajua, anasema na utajiri na utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kuzimu, kama kuna kitu imefanikiwa, imefanikiwa kuharibu, kuzima macho ya roho ya watumishi wa Mungu. Angalia macho tu ya kibinadamu haya. Kama usingekuwa na macho haya ya kuona, ungefika hapa? Na kama ungefika, ungefika kwa msaada wa mtu mwingine anayeona. Kwa hiyo kuzimu imefunga macho ya wachungaji wengi ili wasione.
Hawaoni chochote. Na kama hawaoni chochote, maana yake hawaoni chochote juu ya mwelekeo wa kanisa linakwenda wapi unaolisimamia. Na kama uelewi, basi ndio maana makanisa mengi yameharibika kwa sababu ya wachungaji waliharibiwa kwanza wao. Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo watafanyaje? Sio uje upigwe hivi kiboko mbele ya watoto wako. Hata mimi siwezi kukubaliana umpige baba yangu wa kiroho mbele yangu. Lakini unapigajwe? Hizi ndio njia ambazo adui anazitumia. Wengine wanalishwa vyakula vya kufisha na maagenti bila kujua. Wengine wanaangalia udhaifu wako, unapendaga nini? Maagenti wanaweza kukutafiti hata kama ni miaka miwili mitatu, wanadili na unapendaga kitu gani. Kama unapenda sifa, watakuja kwa njia ya sifa, watakusifu, watakuinua. Kama una upungufu wa chakula, wataleta chakula. Alafu ukipata chakula hukiombei, wewe unabaki tu barikiweni, jamani mbarikiwe. Ukishasema barikiwa, umemficha. Naongea na wachungaji. Ukishalishwa vyakula vya kufisha, vya kufisha maana yake ni vilivyo anointiwa kutoka mlango wa adui, kwamba tuna chakula hichi anakwenda kula Sumbe. Mtu huyu akila chakula hichi asituone macho yake, asituone katika roho, tunamfunga macho yake. Na kwa sababu wanafanya kazi wako connected na kuzimu, ukichakula hicho baada ya muda huoni. Makanisa mengi unakuta yanapitishwa hapo, maajenti wale ndio wanakuja kusimamia kanisa. Sijui kama naongea na mtu hapa. Ni jambo linamuumiza Mungu sana. Mungu anapomtenga mtumishi wake anampa vitendea kazi. Mojawapo ni macho ya rohoni. Na kama huoni kanisa linaelekea wapi, litakuwaje? Litastawije? Na kama huoni, Mungu atafanyaje kazi na wewe usiyeona? Ndio maana mtumishi mmoja aliulizwa, anaitwa Yeremia. Yeremia, Mungu anamuuliza, unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Alafu Mungu anamwambia umeona vema. Leo watu wangapi wanaona lakini sio vema? Wanaona miti, watu kama miti, miti kama watu. Alafu hawapati tafsiri ya Mungu. Hiyo hiyo wao wanakisia kitu kingine. Mungu atusaidie. Kwa hiyo utafanikiwaje mtumishi wa Mungu kurudishiwa macho yako ya rohoni? Lazima uumbe kiu ile ya kwanza, shauku ile ya kwanza ya kumtaka Mungu. Na unajua toba ndio inamletaga nani? Mungu. Biblia inasema tubuni mrejee mpate kuburudishwa kwa kuwako kwake Roho Mtakatifu. Kama Roho alinyamazishwa, maana yake arudi tena kwanza kujifunua kwako. Na ili ajifunue kwako, kama ulipotezewa macho ya rohoni, unamwambia Mungu, kwa kweli sikuvijua vita vya rohoni, niliamini kila mtu, na Mungu wa utukufu naomba unisamehe. Saa hiyo uko kwenye chumba chako cha ndani unaomba, na Mungu anayeona sirini, kwa kuwa naomba kutoka rohoni, Mungu anasema ni kweli, hapo ndio, hapo umesema kweli, hapo umesema kweli. Aziungamaye dhambi zake atapata rehema, anayekataa ataangamia kwa upanga. Kwa hiyo namwambia Mungu, pamoja na ulinitenga, ninajua makosa yangu, sina macho ya kuona. Kama sioni katika ulimwengu wa roho, tapeleka wapi kanisa lako? Nitajua saa ngapi utashuka na saa ngapi haushuki. Nitajua adui amekuja saa ngapi au adui hajaja. Nitajua tuko salama au hatuko salama. Kwa hiyo hayo makosa sio ya kanisa, ni ya kwangu. Nimekutenda dhambi.
Watu hawatakagi kukiri kabisa. Kwa sababu adui amekuinuaga hapo, unaona pastor ni kila kitu. Hapana, sisi sio kila kitu. Yesu ndio kila kitu akiwa upande wetu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo lazima urudi. Biblia inasemaje ndugu zangu? Kitabu cha Isaya sura ya 55. Isaya sura ya 55. Tuangalie ule mstari wa 6 peke yake. Au weka na wa 7. 6 na wa 7. Mstari wa 6 na wa 7. Ukifika sema amina. Biblia inasema hivi, mstari wa 6 na wa 7. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mstari huu ni rahisi sana, lakini unakuta kwako macho ya rohoni kama yameondoka, unaitaga kama vile hapo anga limekuwa shaba, limekuwa chuma, limekuwa mwamba. Unaita yani kuliko kuomba, unaona afadhali ukafanye kazi zingine, maana unaona ni ngumu. Sasa ukiona ngumu, wacha kujitafuta kumshetani, umefunga mlango wapi na kukemea. We shuka, rendemka mbele za Mungu, mwambie nimetenda dhambi, milango yangu imefungwa Bwana. Ndio maana hata nikiomba nasikia kuchoka, hata sioni, hata maneno yananipotea. Nisaidie Mungu wangu. Ndipo utaona ukaribu wa Mungu. Mungu anakujaga kwa toba kwa mtu yote akikosea. Biblia inasema mtu anaweza akaanguka mara 7 akainuka tena. Ndio maana alikosea Petro, lakini akamkana Bwana wake katika hatua ya mwisho. Lakini mwanaume akageuka na toba. Baada ya muda mwanaume akafufuka tena. Kwenye mambo ya kiroho hayahitajiki ustaarabu, yanahitaji tuwe kuelewa nafasi. Mnanielewa watu wa Mungu? Angalia, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yuko karibu. Mstari wa 7, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu. Naye atafanya, ndugu zangu, atamrehemu. Rehema maana yake usingestahili tena kusikilizwa, maana ulikuwa na kibali lakini kikapotea. Mungu anasema ukinirudia kwa toba nitakurehemu. Maana yake nitakupa nafasi nyingine, another chance. Naye nitamrehemu na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Angalia neno, sio tu anamsamehe alafu na kumwangalia kabisa. Sasa niende wapi? Si niende kwa Mungu. Sasa unaogopa nini? Dunia hii kuna mtu ambaye atakuja kukusaidia. Na watu wanakataana, watu wanatafuta wapate kosa lako, alafu waibike. Kama umeitwa na mke wako utabaki hapo. Alafu dunia inakuzomea huko kama mainzi ambayo wakati wa mvua, alafu maembe yamezidi mtaani, yanamwagwa hapo kwenye nani, unaona mainzi yale ya kijani. Wewe unataka uje ufikie hapo? Narudi kwa Mungu. Wewe unaweza kaona mimi sistahili, unaweza kumuona na mwingine hastahili. Wewe ndio unaona, lakini sio Mungu. Mimi naenda kwa yeye aliyeniumba, yeye aliyeniita. Hata kama wito wangu niliwekewa mikono sielewi elewi, sinarudi kwake. Na hata kama amenyamaza, sintalia, nitamuita. Sintamuita. Asipokuja leo nitaita kesho. Asipokuja nafunga na kuomba hata siku 2. Namwambia lengo langu Mungu nakutaka, si uje useme na mimi. Alafu akija kusema asema siji kwako kwa sababu ya dhambi hii, si ndio nimepata nafasi. Kumbe kosa ni hapa, naanza kutubia hilo. Namwambia hapa Mungu nisaidie. Ni kweli hapa mimi na mababu zangu tulikosa hapa. Mwisho wa siku yeye ni Baba, atakurehemu, atakuongoza njia ipasayo. Alafu ukitaka kujua hii dunia, ukianza kupata kibali kwa Mungu, anaanza kukuinua kidogo kama ndege inayeanza kupaa. Ukianza kuinuka juu, utaona watesi wako waliotoaga unabii juu yako.
Wanajikanyaga wasema, unajua hata fulani alikuwa anasemaga wewe kwisha kabisa. Wewe usiwe na neno, mjue mwenyewe naye alikuwa mmoja wapo. Yeye alijua wapi? Wewe usifungue mtu amwambie hamna shida, hao ni watu wazuri tu, hamna shida. Sema amina. Lakini inahitajika nini ndugu zangu? Shauku, hali ya kutokuridhika, hali ya kutokutosheka, hali ya kujidhabihu, hali ya kumwambia Mungu, dunia hii bila wewe siwezi. Ndipo Mungu ataanza kurejesha macho yako ya rohoni. Ndipo utaweza kulelea kundi na likapata raha. Kwa nini makanisa watu wanapotaka kwenda kanisani ni kama wanaenda kwa mheshimiwa hakimu mkazi? Unajua mtu yote anaenda mahakamani ana raha. Wewe angalie tu, hata upake uso mafuta utaona unakaukia njiani tu. Maana akili yake inawaza, inawaza. Nikiulizwa swali hili nitajibuje? Huyu mtu akiuliza hapa nitajibuje? Mahakamani na hakimu anaandika. Kwa hiyo unaona watu wengi wanaenda kanisani, hata washirika hawajui leo pastor atainuka asubuhi au jioni, atainuka, atamuinukia nani? Kwa hiyo watu wanakuja wakaa wako attention. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Wanangojea tu utashtua nini? Na mimi nataka niwaulize. Umeonaga wachungaji? Mimi nimezaliwa kwa vijijini. Wakati ambapo Jumamosi ilikuwa hakuna shule na Jumapili tunaachiwa ng'ombe. Wazazi wanatuachia ng'ombe. Unakuta wanachanganya ng'ombe maboma matatu manne, alafu kila boma wanachunga labda michungo mitatu au minne, ili wenzao wale wengine wafanye kazi zingine. Ikifika jioni wanaporudisha mifugo, wao ndio wanaenda kuzipokea. Kila mtu anapokea ng'ombe wako, ng'ombe wake, si ndio? Sasa ikifika Jumamosi, nyie wote mnakusanywa, nendeni mkachunge. Wanachaguliwa wale wakubwa wakubwa, ndio mnaenda kuchunga. Haya, siku ambayo jirani ndio amekabidhiwa lile kundi, linatolewa, wanaenda kukutanika hapo, yule analeta, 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 changanya kundi. Haya jamani, haya chere chere, wanaondoka kwenda porini, anaenda kuchunga. Anapanga, saa nyingine ana fimbo, haya anaenda kuchunga. Yule ambaye ni mkorofi, wana ng'ombe wanajua siku hiyo, hata wenzake wanajua ng'ombe wakirudishwa nyumbani hawajashiba, wako fu, fu. Ng'ombe hata ukimkamua hatoi maziwa. Kwa nini? Kama sema wewe acha tu leo. Leo acha tu. Na wanajua kabisa mfulani akiendaga kuchunga ng'ombe wanakuja hawashibi. Kwa nini? Ng'ombe akikosea kidogo, pum, we, anapiga kwenye pembe. Pum. Sasa ukipigwa pembe ndio mahali penye nani ubongo. Pum. Ng'ombe sasa, oh. Sema balai. Hata kula hawezi kula. Kwa hiyo unaona ng'ombe wamelundikana, sio kwamba hawataki kula. Hatari iko hapo. Sema hata jioni itafika saa ngapi? Huyu mtu amalize zamu yake. Anapiga, sio mbuzi naye akiruka huko. Mbuzi, nakwambia hata mbuzi wananyoka, wengine wanakuja kwa mguu. Jamani, sema amegongwa na ng'ombe, alipita katikati, ng'ombe walikuwa wanapigana, amepigwa. Sasa mtu amezima amesema utamhisi nini? Kumbe yeye ni fimbo tu. Anachukua fimbo, mwingine anavunja zile za miti ya porini, anavunja vifupi fupi. Mbuzi anasema hapa hatari tupu hii, tusipoangalia. Sasa sikiliza, ng'ombe siku tatu hawashibi, lakini akichukua yule mchungaji anayejua, utaona hata ng'ombe wanamfuata. Anaenda mahali anakashoka au ana fimbo, anakatia, kuna miti fulani ambayo ng'ombe naye wanapendaga. Anakata hapo, naona ng'ombe wanamfuata wanakula. Anasukuma nao, shh. Anambia we baba acha, wewe endelea kutolea tu, hakuna kama wewe. Wanamfuata tu.
Hiyo hawaswagi. Anawajua wameshiba, sasa anapeleka kwenye maji. Unaona yule ng'ombe, unaona yule mtu anatangulia, ng'ombe wanamfuata nyuma, anamfuata tu. Lakini huyu jamaa mwingine anawafuata ng'ombe ndio watangulia, twende twende. Sasa ukiharibiwa macho ya rohoni, unakuwa kama yule mchunga ng'ombe ambaye hajui hata mwelekeo wa ng'ombe, yeye mradi tu ng'ombe wafuate amri yake. Sasa mwisho wa siku niwaulize swali, mchungaji ng'ombe kama yule, ng'ombe wale watazaana, watapandana? Hawezi kupandana. Ng'ombe wanapandana saa ile ambao wameshiba, wametulia, wamejinafasi. Na mchungaji yuko kule ametulia. Ng'ombe wameshiba, wako kwenye uwanja, unaona ndio wanaanza kutafutana, na mbuzi wanatafutana, wanapandana. Baada ya muda unaona ng'ombe wana mimba, mbuzi wana mimba, wanaanza kuzaa, kondoo wanazaa. Kwani kwa sababu mchungaji anajua kuchunga. Kanisa bila macho ya rohoni haliwezi kutulia, maana utafundisha maandiko matakatifu ambayo hayana pumzi ya Mungu, matokeo yake saa yote ni kukemea hili, na Mungu hajakuambia kemea hii. Kwa saa yote washirika wako attention, hatujui hata kesho hapa tutafukuzwa, hatujui kesho hapa tumeambiwa hivi na hivi, hatujui. Hawezi kutulia. Watapata mimba saa ngapi? Mimba maana yake ni kwa kanisa, maana yake walifurahie kanisa, wamfurahie mchungaji wao, waende kuitana na ndugu zao, twende ukaone, hapo pana malisho, hapo pana neema. Mtu mmoja alinifundisha zamani, anasema kondoo ndio wanaozaa nini? Kondoo. Wangapi wameelewa? Mrudieni Mungu kwa kilio na kuomboleza. Na wamama wengi wa wachungaji jana nasema, ambao mara nyingi walishindwa kuelewa nafasi zao kama wasaidizi, lazima wawe watu wa kufunga na kuomba, kumlilia Mungu, wakae kwenye nafasi kwa ajili ya kuombea ile huduma. Hata kama wamama wengine wataletwa kanisani, lakini mama awe kielelezo, na asiwe mtu wa maneno, asiwe mtu wa majungu, asiwe mpanda fitina kati ya ndugu. Ndipo utaona atapendwa na watu wote, hatakuwa na makundi kama mume wake, ndipo kanisa litastawi. Wangapi wanaelewa? Nataka niseme jambo hili. Kizazi cha sasa kinamtaka Mungu wa ishara na miujiza. Kizazi cha sasa. Sema kizazi cha sasa ni tofauti na kizazi chetu tulikotoka. Kwa nini? Kila nyakati Mungu ana makusudi fulani ili kukipata kile kizazi. Na shetani amejua kusoma nyakati, ndio maana anashika sana. Angalia maajenti wengi wanaokusanya watu wengi, lakini injili sio ya Yesu Kristo. Unakuta amekamata kizazi, new generation. Ni vile kanisa, watumishi wa Mungu ambao ni waombaji hawajajua nyakati. Mungu anawaza nini juu ya kizazi hichi na nyakati hizi? Biblia inasema katika kitabu cha Danieli sura ya 12 mstari ule wa 4. Nasema nyakati hizo maarifa yataongezeka na watu wataenda huko na kule, maana yake teknolojia itaongezeka. Sasa hivi hakuna, hawezi kumdanganya mtu. Kizazi cha sasa hivi kina simu hizi sasa hivi za kuswap. Utamdanganya hapa taarifa gani? Zamani rais wetu wa kwanza anaitwa baba wa taifa, anaitwa Nyerere. Wale wanakumbuka wengine, mimi nilikuwa mdogo sana. Anasema mnaangalia mataifa yanaungana, Waafrika sisi tunaachana, wenzetu wanaungana hapa na hapa, wanaungana, wanakaa na nguvu. Anahubiri.
Kumbe yeye ameangalia kwenye TV, lakini serikali yote, nchi yote haina TV. Inangojea radio RTD. Na inafungwa saa 6 asubuhi, unasikia inueni mioyo. Kwa hiyo ilikuwa inashushwa asubuhi inainuliwa. Wewe uliza kizazi hicho watakwambia. Si ndio ilikuwa hivyo? Ikifika saa 6, haya, radio zinazimwa, shh, giza. Na watu wana amani tu. Asubuhi saa 12 inaanza ugongwa. De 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 de. Wanaanza hapo, inueni mioyo. Kwa hiyo mlikuwa mmelala. Na radio ni RTD. Radio Tanzania. Msomaji sijui nani Ngarawa. Abdalla Ngarawa. Salim sijui nani. Salim Bonde. Niliwasikiaga watu hao. Walitumikia hili taifa kwa nguvu kubwa. Mungu awasaidie na awabariki kabisa. Kwa hiyo mkuu wa nchi akihubiri tunaambiwa mambo ya nchi zingine. Kumbe yeye kwake kule ana TV. Sisi wote maamuma hatuna. Lakini sasa vizazi vimepita na watu walikuwa wanaaminiana sana. Leo kimhubiri kijana juu ya wokovu ataanza ku-Google. Na wakati wewe hujui hata ku-Google. Alafu nataka uendane na kizazi hiki. Alafu kugugo kwa mbingu naye mbingu ikushughulikie hutaki. Nini inatokea? Mungu uliye naye ndio wa ishara na miujiza. Lakini akitokea mwingine anasema unaona roho zidanganyazo. Biblia inasema zipimeni hizo roho. Sasa tukuulize, wewe umezipima umeambiwaje? Unakuta unakosea bila kujua unako, kwa sababu unajua unataka kulilinda kundi. Huwezi kulilinda kwa maneno yako, utalilinda kwa neno la Mungu. Na ninaposema kwa neno la Mungu, sikiliza, usiseme tu maandiko. Maandiko yanaua, Roho Mtakatifu ndio anayehuisha. Mwachilie nafasi Mungu aje aseme na wewe, akwambie sasa hivi anasemaje, sasa hivi, sio kesho, sio juzi. Usipopata sauti yake sasa hivi, huelewi unachokifanya. Maandiko si haya, watu wanafanya dhambi. Wakorinto wanasema si tuliwahurumia vitu vya rohoni na nyinyi inawapasa kutumia vitu vya mwilini. Wakazini na wanawake za watu na waume za watu. Wamesimamia hiyo andiko. Mimi nimepataga kesi nyingi. Mtu amekuja amelawitiwa na mtu. Anasema kwa sababu ameniombea, kwa hiyo na mimi nizamu ya kutoa vya mwilini. Nikamwambia umetoa sadaka shilingi ngapi ndio vya mwilini? Sema sio sadaka. Anataka nilale naye. Nikamwambia umefanya? Akasema eh. Nikamwambia una balaa blue. Wachungaji nyewe hamjakutana na hivi vitu. Vitu vibaya hujawahi kuona. Maandiko haya kama Mungu hajakuongoza utapelekea watu jehanamu. Kwa hiyo kizazi cha sasa kinahitaji ishara na miujiza, na Mungu ndio mfanya ishara na miujiza original. Wewe acha hii ya feki. Wewe acha hii feki. Mungu atusaidie. Hebu soma kitabu cha Yohana ili ujue ni Mungu anafanyaga ishara na miujiza au, na kwa nini sisi ndio tunabezi vitu vingine ambavyo hatujaelewa. Elewa nyakati tulizo nazo na kizazi tulicho nacho. Miaka ya 80 wokovu wake mpaka miaka 90 tofauti na sasa. Tofauti kabisa. Watu walikuwa wanaondoka, ndugu yao yuko mahali, mkoa fulani, wilaya fulani, vijiji fulani, anaondoka, anafungasha, hata hajampa taarifa. Ni sawa? Lakini nasikia jioni hodi, na wakimuona wanafurahi, roho inarukaruka juu, maana ilikuwa ni wokovu piwa. Hata kama ana wageni wengine, yeye anaona ndio utoshelevu wa Mungu.
Na wanapokelewa, hatakula chochote na hawaleti maneno. Nini asema, ndugu nimejisikia tu kuja kukuona, atakaa wiki. Leo hebu nenda kizazi cha sasa hivi. Naenda hata kwa pastor wako anakuambia ulikuwa unasemaje? Unaondoka saa ngapi? Lazima nyumba yenyewe ya kupanga huko mjini. Chumba na sebule, watoto ndio wamejazana, hata kuweka wapi? Kizazi cha sasa shetani ameshaingiza mamluki wake, maajenti wake ndani ya kanisa. Kwa hiyo mnapigana vita ndani kwa ndani. Kizazi kilichopita watu walikuwa akiokoka, ameokoka kweli. Agent hawezi kuja hapo. Sasa hivi mambo yamebadilika, wanawaleta ndani ya kanisa. Angalia hiyo vita. Nyoka yuko ndani ya nyumba. Ilivyo vita ngumu, tofauti na alivyokuwa nje. Mungu atusaidie. Ninaeleweka kitu nasema? Kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 14. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Tuanze ule mstari wa 10 mpaka wa 12. Yesu aliyaongea maneno haya. Injili zote nne zilimnukuu maneno ya Yesu Kristo akiwa bado yuko kwenye mwili. Amina. Anaanza kueleza hapa. Maana kuna mtu mmoja anaitwa Filipo. Alikuwa anamwambia hivi, aliyeniona mimi, Yesu alimwambia, aliyeniona mimi amemwona Baba. Filipo akamwambia, tuonyeshe Baba, yatosha. Maana Filipo alikuwa mwilini zaidi. Yaani anafikiri Baba atatokea kama huyo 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 huyo. Ndio maana baadaye lugha ya Yesu Kristo inakuja kubadilika, akamwambia hivi, mimi napasa niende ili nikamwombe Baba awape msaidizi, Roho wa kweli, ambao ulimwengu hawezi kumuona, ila ninyi mnaompokea mtamuona, kwa sababu atakuwa ndani yenu. Hapo ulimwengu umepigwa chenga. Tunaenda sawa? Sasa hapa wanaendelea maongezi. Filipo anamwambia, we tuonyeshe Baba, yatosha. Sasa Yesu anamwambia, aliyeniona mimi amemwona Baba. Unasemaje tena tukuonyeshe Baba? Sasa mstari wa 10 anasema, husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amin nawaambia, mstari wa 12, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam kubwa kuliko hizi atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Hapa Mungu ameahidi miujiza kwa kanisa au hakuna? Na kwa nini haitokei? Tatizo unaelewa nafasi. Kitu cha kwanza sio miujiza, nafasi. Ukielewa nafasi, mwenye miujiza atakujilia. Ndio atakufundisha namna kutenda kazi, ndio atakufundisha namna kuomba, ndio atakufundisha namna kuhubiri, ndio atakufundisha namna neno la wakati. Miaka ya nyuma kidogo, moja ya vitu ambavyo Mungu alinipa kama miko, aliniambia hivi, usisimame mbele ya watu wangu bila kuwa na neno langu. Adui atakuharibu. Nikamfuatilia, nikamwambia, si nina neno lako ili hapa Biblia. Kaniambia hivi, neno litokalo kinywani mwangu halitakurudia bure, litaleta mabadiliko kwako na kwenye huduma yako. Ni lazima unisikilize mimi. Nikikupa hilo neno, linawezekana likawa ndani ya hiyo Biblia, lakini limetoka fresh kutoka kwangu. Akanifundisha, anaambia imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ndivyo walivyosikia manabii akina Yeremia, akina Isaya. Ndivyo walivyosikia mitume Agano Jipya. Walisikiaje? Kitabu cha Marko sura ya 16 kuanzia mstari wa 18. Hapo Mungu alikuwa ananitofautisha, ambao watu wengi hawajaelewa. Ye mradi akisoma Biblia anaona ndio neno la Mungu. Hayo ni maandiko matakatifu. Iwe liwe neno la Mungu, Mungu akuletee fresh kutoka na ufunuo atakayekupa. Na ukisoma hapo unaona unapanuka. Utaona unaandaa notes zako. Unasimama kanisani, umepewa lile neno, unaanza. Ukianza kusoma baada ya muda unaona unaachana na notes, Mungu anaingilia kati, anaanza kukupeleka anavyotaka. Maana Mungu ni wa madhabahu. Anaweza kukupa kama chanzo, kama mtaji. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwangu. Ukalisoma hilo neno, wakati unafundisha, ghafla Roho Mtakatifu anaingilia kati, anakufuata. Kwa nini? Kwa sababu alikupa lile neno, alikupa ule ujumbe. Kutoka hapo unaona anasambaa, anasambaa kusema ni saa hiyo anakutumia wewe kama chombo kusema na roho za watu, kuponya roho za watu, kufungua watu vifungo. Na watu wanafunguliwa kwa neno la Mungu, hawafunguliwa kwa kuwekewa mkono. Mkono ni ziada tu. Neno ndilo linalotumwa kwa ajili ya kufungua waliofungwa. Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kuwatangazia sio kuwawekea mikono, kuwatangazia. Maana yake neno la Mungu linaposemwa kwa utukufu wake linafungua vifungo, mapepo hayawezi kusimama, maajenti hayawezi kusimama. Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno. Alafu sisi tumeaminishwa paka weke mkono. Wewe hujaelewa mbingu inavyofanya kazi. Huko ndiko watu wengi wanapata kiburi. Anasema ndio maana nimemwekea mikono akapona. Mungu atusaidie. Kizazi cha sasa. Fungua hiyo Marko. Ndio nirudi kwenye hii kizazi ambacho Mungu alinisisitiza sana. Na watumishi wengi wamerudishwa nyuma. Alafu wakaona waombe wafanya miujiza yote ni wa shetani. Wewe fanya miujiza yote, lakini taangalia kanuni za kibiblia. Unaongoza watu sala ya toba, kuwaunganisha na Mungu. Unawaombea watu wajazwe ujazo wa Roho Mtakatifu. Unawabatiza ubatizo wa kibiblia ambao Yesu alibatizwa. Unakemea dhambi. Kama vitu hivyo havipo, fanya miujiza hata moto utoke mbinguni, wewe ni wa kuzimu. Mungu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Anakiokoaje? Unahubiriwa Injili, unaamini. Ukishaamini ongozwa sala ya toba. Sala ya toba maana yake unatengenezewa njia ya kupatanishwa na Mungu. Ndio maana hata yule jamaa wa mwisho msalabani anajua ameshahukumiwa, kifo cha mwili kinamngojea, lakini anajua akifa hakuna toba tena. Hapo hapo wakati kabla hajakata roho, na Yesu kabla hajakata roho anaambia Bwana unikumbuke mimi. Najua sisi tunapokea kipimo chetu, tulifanya dhambi hizi, lakini unikumbuke kwenye ufalme wako. Alikuwa anaungama dhambi zake na akasamehewa. Na naelewa kitu nimesema. Tumefika watumishi wa Mungu. Ngoja na mimi nifike. Nilisema Marko ngapi? 16. Hebu tuanze 18. Hapa alikuwa ni agizo kuu. Angalia. Twende kabisa hapo. Maana mstari wa 19 anasema basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni akaketi mkono wa kuume mwa Mungu. Si ndio? Maana yake hapa alikuwa amefufuka. Ndio ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Ameshafufuka, amewaga wanafunzi, wanamuona anapaishwa juu. Si ni sawa? Sasa angalia mstari wa 20. Angalia hapo kwa makini. Nao wale, maana yake wale wanafunzi wake, wale mitume, si ndio? Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao. Bwana yupi anatenda kazi pamoja nao wakati ameenda amechukuliwa na yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba? Twende. Narudia tena. Nao wale wakatoka wakahubiri kote Kote. Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Kama upokei neno kutoka kwa Mungu, huwezi kuona muujiza. Hawa Yesu ameenda, lakini sharti ilikuwa wakae kumwomba Mungu. Tunaenda kukutana na kusanyiko kwenye mkutano huu, Mungu unasema nini? Tuongoze kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kumbuka waliambiwa msiondoke hapa mjini mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuja kwa niaba ya Kristo. Kama ambao alikuwa anatembea na Kristo, leo Kristo hayupo, Roho wa Mungu yuko. Wanapoomba, Roho Mtakatifu anapeleka message mbinguni, alafu Mungu anamwambia shusha ujumbe huu kupitia Biblia. Anaushusha huo ujumbe, anapewa lile neno. Ndio maana asema wanapohubiri ufunuo unatoka, kila mtu anamsikia Mungu anasema na roho yake. Kutoka hapo ndipo anasema ishara zikafuatana pamoja na wao. Mungu analithibitisha lile neno. Lipi ambalo walipewa wakati wanaomba? Hilo neno ndio linaleta ishara na miujiza. Wewe hubiri maandiko yako, kama utamuona Mungu atatokea. Mungu atusaidie. Unakumbuka hata mitume, tuongeze na mitume hapo. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, watumishi wa Mungu, sura ya 6. Uone kosa walitaka kulifanya, lakini wakarudia njiani. Mungu akawasaidia. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza, twende mbele mbele tutapata. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, manake palikuwa na manunguniko ya Wayahudi na Wayunani juu ya Waebrania kwa sababu ya wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Maanake waliacha. Waliachaje? Twende, watatuambia tu. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili wawekwe juu ya jambo hili. Na sisi, angalia nafasi ya mitume, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Hajasema na kuhudumia Biblia, na kuhudumia maandiko. Angalia kitu kinachoanza. Na sisi tutadumu, maana yake hatutaacha. Kudumu ni kutokuacha. Tutadumu katika nini ndugu zangu? Kuomba na kulihudumia lile neno. Maana yake unapoomba mbingu itashuka. Kwa nini ishuke? Si wametengwa? Si wanaelewa nafasi yao? Hebu sema amina. Sema amina. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi kizazi kilichopo ni tofauti na vizazi vilivyopita. Ni kizazi ambacho ukisema wanataka uthibitisho. Tofauti na nyuma, watu walikuwa wanaaminiana tu kama nilivyokuambia. Na waliaminiana kwa sababu waliwaamini makuhani wao. Sasa hivi changanya changanya imeingia. Kwa hiyo ukimwambia mtu wa kizazi cha sasa hivi okoka, sasa wewe jaribu kufikiri. Jaribu kufikiri kizazi, nikwambie tu. Chukua, Mungu amekujalia neema, umeishi miaka 80. Tuseme ni mtumishi, si ndio? Hebu niambie, beba Biblia alafu pita nyumba za watu huku mjini. Jamani, nahubiri habari njema, nani atakusikiliza? Kwa nini wasikilize na ni watu? Mambo yamebadilika. Na kwenye ulimwengu wa roho Mungu anajua kipindi hichi ni cha mabadiliko kiasi gani. Sasa watumishi wengi wanafuata kipindi kilichopita, na wakati wingu limeondoka na kuzimu imetambua, ndio maana ikapasisha watumishi wake feki wengi wakaja wakalizidi kanisa. Alafu sisi wa kanisa, kwa sababu huelewi position yako, basi tunapotoshwa mpaka watoto wako watakukataa. Wajaona watoto wa wachungaji hawasali kwenye makanisa ya wazazi wao, wanaenda kwingine. Na ndio maana wewe ongea maneno matupu kila siku, alafu hawaoni udhihirisho. Watachomoka moja baada ya mwingine, watakwenda kule, hawatajali gharama, watakwenda hata kama wanapotoshwa. Wao shida yao ni kizazi kinachotaka ishara.
Yesu aliulizwa, sisi tunataka kuona ishara. Sasa inategemea kizazi kilichokwenda, sio cha sasa hivi. Angalia watumishi wengi popote, wale wazuri ambao wanaitwa mataifa, wanaitwa mikoa, wanaitwa ni wale ambao wanaona wanamhubiri Kristo wa kweli na ishara inatokea, ndio watu wanawatafuta. Na dini zetu tusipoelewa, wachungaji wengi wanachomoka huko, wanawafuata kwenye dini zao, wanajua huku ndio Mungu yuko, kumbe wamefundishwa wrong. Tukimuita Mungu akajifunua, ukaelewa nafasi. Mungu hajifunui kwa sababu watu wameacha nafasi. Ukielewa nafasi, Mungu atashuka. Na akishuka, ishara zitaanza. Na zikianza, watu watakukimbilia, watu watakuja, maana wanamtaka Mungu. Mungu akitokea, kesi imeisha. Ni jambo ambalo linamuumiza Mungu sana. Watu ambao walitakiwa Mungu ndio atokezee wamezidiwa na kuzimu. Ndio maana watumishi wengi sasa wanatembea na hirizi. Ole wako unatembea na hirizi. Na nilikwambia wamekuja kwenye huduma hii. Wanafikiri huko ndio wanapata mvuto. Sikiliza, utapata mvuto kule kwenye giza, giza na giza. Lakini kwenye nuru ukichungulia ndio naharibika kila kitu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo utaona watu watakimbilia kanisa lako. Lakini msingi wake ni kwenye maombi. Utengeneze kwanza uhusiano wako na nani? Na Mungu. Arudishe macho ya rohoni. Ukiona utaona kichaka mbele, unamwambia Mungu hapo ni nini? Mungu anaambia hicho kichaka ni roho za mababu za anga hili ndio zinazuia watu kutokuja hapa. Nifanyeje Bwana? Mungu anambia funga na kuomba, kataa hii, pambana na hii. Unapopambana na roho ile, mbingu zinafungua, malaika wanakuja kupigana vita, maana unaomba kwa saa sahihi. Ndio maana unaona mwingine anaomba anapokea, wewe mwingine unaomba miaka 3 hata kupokea hamna, ndio vinaharibika. Kwa nini? Mnaomba vibaya. Unaombaje vibaya? Huna macho ya kuona. Nani amekuonyesha hilo unaopambana nalo? Sijui kama naongea na watumishi hapa. Ndio maana watu wengi wanatumia silaha ya Bwana Yesu kwa jina la Yesu na kuangamiza na kubomoa na kuteketeza. Hateketei shetani. Shetani ni roho, my friend. Kama vile Mungu ni roho, mwanadamu naye ni roho, anaishi kwenye huu mwili. Ukiondoka, nikiondoka mimi na wewe ukaondoka, ndio mwanzo wa kuishi milele. Unavikwa mwili wa roho. Sasa shetani naye ni roho. Huwezi kusema na kuteketeza akateketea. Hateketei, ila anaondoka kwenye nafasi. Ingekuwa anateketezwa angeshamalizika miaka iliyopita, tangu mababa zetu mitume walioshindania imani, ambao Mungu aliwatumia kwa ishara na miujiza, hata vivuli vilikuwa vinaponya watu. Shetani angeshaisha. Leo tungekaa kama paradiso, lakini kwa sababu shetani roho haifi, inapotaka kuja kukuzuia, Mungu anakupa macho ya kuona, anakuambia hii shughulikia lango fulani. Unaposhughulikia, maana yake nguvu ya Mungu inakuja kwenda kuondoa hapo, inaondoa njia yako upite. Sema amina kama unaelewa. Lakini tumetengenezewa vitu kama vile shetani tunamteketeza kama mchwa. Hii amekufa, si tungemaliza kila kitu. Kwani Mungu ameweka jehanamu moto wa kiberiti unawaka? Anasema wafu wakatoa watu wao, kuzimu ikatoa watu wao, na kitabu kile cha uzima naye majina yakaandikwa. Kwani hawajateketea? Ndio maana Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Nafikiri kuna kitu naelewa. Kuna kitu naelewa. Ngoja niseme kitu hiki, maana baadaye nitaendeleza tu jambo fulani nitakusaidia. Tukiamua kurudi kwa Mungu, Mungu tangu jana anatuonyesha vitu ambavyo Usikosee tena vitu ambavyo vimekusababisha uungu wa Mungu usifanye kazi pamoja na wewe. Jana nilivitaja, siwezi kurudia. Lakini mojawapo nikakwambia juu ya mtumishi anajengwa na Mungu mwenyewe. Baada anapotengwa anajengwa. Tulisoma Methali ngapi ndugu zangu? Methali 9 mstari wa ngapi? Wa kwanza. Hekima amejenga nyumba yake, ana nguzo zake ngapi? 7. Angalia natajwa nguzo. Nguzo kwenye hii kanisa unaweza kaona nguzo hapo mbili hapo ambazo zinaonyesha zimemwagwa zege, si ndio? Na kazi yake kubwa ni kusimama kwenye nafasi, jengo likae vizuri, si ndio? Hata nje tu angalia miundombinu ya umeme, wanaita hizo ni nini? Ni nguzo, ziko hapo. Kwa hiyo ukikuta nguzo hapo huko juu imebeba nyaya za umeme, lakini hiyo imesimama kwenye nafasi. Hekima kazi yake ni kumwandaa mtumishi wa Mungu aje asimame kwenye nafasi. Na tuliambiwa sifa zake. Tuliambiwa nini? Sifa zake. Na tuliona kwenye kitabu cha Yakobo hekima ambayo Mungu anaijenga kwa mtumishi wake anapomtenga, na hekima ambayo shetani anawajenga watumishi wake anapowasimika. Unataka tusome tena hapo kidogo? Itakusaidia kwa wale ambao walikuwepo. Kitabu cha Yakobo. Asante. Kuna kitu nataka kwa wale ambao walikuwa wapo wapate pia kitu kidogo kabla kipindi cha pili. Ngoja nisome Methali kwa wale ambao walikuwa hawapo. Methali sura ya 9. Methali sura ya 9 mstari wa kwanza. Methali 9 mstari wa kwanza. Ndipo unapata hekima ameijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake 7. Si ndio? Hekima amejenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake 7. Sasa ufafanuzi ukitaka kujua iko kwa Agano Jipya katika kitabu cha Waebrania, Yakobo, sorry, kitabu cha Yakobo sura ya ngapi ndugu zangu? Sura ya 3 mstari wa 13 unapata aina mbili, shetani akijenga na Mungu akijenga. Ndio maana mtumishi ambaye ametengwa na Mungu na macho yake hayajafa, ndipo atawaelewa watumishi wa upande wa pili. Na watumishi waliojengwa na shetani nao wanapewa kuelewa watumishi wa kweli, wanaelewana kwenye ulimwengu wa roho. Vinginevyo kwa damu na nyama hutawaelewa. Ndio maana damu na nyama inawachanganya watu wengi. Tumefika, tusome. Angalia tu. Inasema hivi, ule mstari wa ngapi ndugu zangu? Kuanzia wa 13. Inasema hivi, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na hekima. Sasa angalia mjenzi ambao ni shetani. Mstari wa 14. Lakini mkiwa na wivu, sema wivu, wenye uchungu. Tena wivu wenye nini? Sio ule wivu mzuri. Wivu mzuri, mtumishi akijenga nyumba nzuri, nikaona ramani yake naweza kumwambia ase, hii ramani bwana umetatwa wapi? Unaweza kaniazima hata na mimi bwana. Lakini nimenunua hela nyingi bwana. Ah, wewe bwana tunafahamiana bwana. Wacha umeshajenga nitakupa hata 200,000 bwana. Wewe nipe hii ramani na mimi nikajenge. Ile ni wivu mzuri. Sasa angalia hapa adui anavyofanya. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi wapi? Mioyoni mwenu. Msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu.
Ni hekima na ufahamu, lakini sio ile ishukayo kutoka, inatoka wapi? Bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Kwa hiyo msimamizi wao nani hapa? Shetani. Kwa nini? Kwa sababu Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4 anasema shetani anaitwa mungu wa dunia hii. Inasema hivi kwenye Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4 anasema ambaye mungu wa dunia hii amewapofusha wengi fikra zao ili nuru ya injili isiwazukie. Anapofusha fikra, maanake anapofusha ufahamu, anafunga ufahamu. Alafu hapo anasema ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Kwa hiyo utaona watumishi wa shetani wao wanaambiwa na wana uchungu kwa sababu wanatoa sadaka za makafara, wanafanya maagano magumu sana ya shetani. Ndani yao watakuwa na furaha. Wakiambiwa kuchinja, wakipata nafasi wanakuchinja. Lakini angalia kwa watumishi wa Mungu. Anzia mstari wa 16 hii ya shetani anasema, maana hapo palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Angalia ya Mungu sasa. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi. Anaposema kwanza, maana yake kumbe zinaweza zikahesabiwa. Tunaenda sawa? Biblia inasema kwanza ni safi, maana yake kumbe zinaweza kama kule alivyohesabu akasema hekima amejenga nguzo zake 7. Sasa hapa tunataka kuangalia ziko 7 ambayo ndio ukamilifu wa mtumishi kuandaliwa. Hata kama mtumishi wa namna hiyo apate hata ndege, Mungu akimwambia lala hapo, tamkuta amelala pale. Mtumishi huyo hata kama ni bilionea, Mungu akimwambia mwanangu, leo nataka ukae pamoja na mimi siku 2, utamkuta amejificha pale. Kwa sababu gani? Kinachomfanya sio tu anajirahisisha, kwa sababu amejengwa kwanza na mbingu, ni chombo cha mbingu. Mstari wa 17 asema, lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani. Si unaona imewekewa hata koma. Kwa hiyo inahesabika. Kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Sasa hesabu. Kwanza ni safi, ni ngapi hiyo? 1. Tena ni ya amani, ngapi? Ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina unafiki, haina fitina, ndio 6, haina unafiki. Sasa unaweza ukaangalia hivi, wewe kuna kitu unaingizaga cha unafiki, lakini huku unaonesha huna shida. Ukiona namna hiyo sio hekima ya Mungu. Wewe ni mtu wa fitina. Biblia inasema kwenye Methali 6 mstari ule kuanzia wa 6 sema vitu 6 achukia Mungu, naam viko 7 ambao ni chukizo kwake. Mtu apandaye fitina kati ya ndugu, maana havitoki kwenye kiti cha enzi cha Mungu, vinatoka upande mwingine. Unaweza kugonganisha watu alafu ukajifanya wewe haupo, kama sio wewe. Watu wanaumizana huko alafu kila mtu anakuja kwako yuko sawa, kumbe wewe ndio umeweka moto. Ndio mbinu za shetani. Nataka niwaambie, kabla umetengwa lazima uwe na vifaa hivi. Uwe mtu mnyenyekevu, uwe mtu wa upendo, usiwe mtu mnafiki, usiwe mgonganisha watu, uwe mkweli, usiopendelea uso wa mtu. Utaona kama huduma yako inachelewa, lakini kama unamsikia Mungu na kuambia utakuja kupita, sio kama Maalbion ya zamani, sio kama Malailand, unakuja kupita tu nasikia de, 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 de. Sema amina. Mpe Yesu makofi kama unaelewa. Watu wengi wameondolewa macho ya rohoni, ndipo matatizo yalipoanza kuingia kwenye makanisa yao, yalipoanza kuingia kwenye huduma zao, ndipo yalipoanza kuingia kwa familia zao, ndipo faraka zilipoanza na watu wengi wakaanza kukukataa. Maana hata hujui ufanye nini. Kadri unavyojitetea kwa watu ndivyo unavyoharibika zaidi.
Na ndipo magonjwa mengine yakaanza kuingia kwa watumishi. Unaanza kupambana na vitu vigumu. Lakini natamani upate muda wa kuomba, watumishi wa Mungu. Tumuite Mungu tena. Tunaweza kumuita Mungu, maana yeye ndiye aliyeniamuru tukusanywe na yeye hapa. Unaweza ukakubali kwa moyo wako wote, hata kama umetenda dhambi ukarudi. Siku moja nahubiri kanisani, akaja tajiri moja aliyefilisika, amebeba hirizi yake, amepita makanisa mengi. Kwa nahubiri neno la wakati ambao Mungu alinifundisha, alinipaga na miko, sisimame mbele ya watu wangu ukiwa huna neno langu. Kama huna neno langu, watu waombe waondoke. Kinachofanya mtumishi atofautishwe ni uaminifu, si kwa kujua vitu vingi, ni uaminifu wako na Mungu. Ndio maana mfalme mmoja asiyemjua Mungu anaitwa Farao, anawaambia mawaziri wake na wakuu wake, asema tumpate wapi mtu mwenye roho ya Mungu kama huyu, ambaye anasema kweli? Kwa anamsema Yusufu. Watumishi wengi, asilimia kubwa ni watu wa kugeuka hivi, wanaangalia upepo unaelekea wapi, na hii ni kwa maangamizi yao. Na mimi siwalaumu kwa sababu hawaoni, macho hayapo. Sasa wafanyeje? Hawajui hapa ni Mungu au hapa sio Mungu. Sasa anaogopa nikilalia hapa na sina uthibitisho wa Mungu. Kwa hiyo anakaa wapi upepo unaenda ili aone labda kuna nafuu. Lakini watumishi wa kweli wanapitishwa kwenye mambo magumu, lakini wanaelewa wanaenda wapi. Wakishashinda hapo, wanakuwa vyombo vya ajabu sana. Wakati nahubiri nikasema, unaweza ukasarenda kwa Mungu hata kama umefanya mabaya, unaweza kusarenda. Yule bwana akatokea akiwa na hirizi yake mbele ya kanisa la maelfu ya watu ninao simama mbele yao. Akasema, Pastor, mimi na hirizi, mimi hakuna mtu asiyenijua Arusha hii na Tanzania. Nilikuwa tajiri mwenye magari mengi, mwenye hazina nyingi, nina watoto wakubwa wamesoma mpaka vyuo vikuu, wengine wako nje. Lakini baba, nimeharibikiwa. Sasa hivi unavyoniona hata hela ya kula sina. Kanisa la Vuka Yordani ni shahidi, na wewe uliotufuatilia kwenye mtandao ni shahidi, maana ilikuwa live. Akaleta hirizi yake. Mungu akaniambia aziungamaye dhambi zake atapata rehema. Nikamwambia Mungu inamaanisha nini? Akaniambia unaona huyu mtu anavyokiri hapa, si ni mtu mzima? Si ana familia, si ana ukoo, si ana ndugu, si ana marafiki. Huko ndio kuungama dhambi yake. Amefika mwisho. Hakukutafuta kwa pembeni. Anasema huyu nimemridhia. Nikamwambia ndugu, Mungu anakusamehe maadamu umetoa hii ridhiki. Anasema baba, niambie lolote tu. Tukamuongoza na sala ya toba. Akaleta hiyo hirizi ikachomwa, ikarekodiwa. Kutoka hapo Mungu akaniambia waambie kanisa mwenye chochote amsaidie huyu, maana amesema amekuja hana nauli. Mungu akaniambia kutoka sasa, kwa kuwa amenidhihirisha mbele ya watu, na mimi nitamdhihirisha muda mfupi. Alitoka na hiyo pesa. Baada ya muda alirudi hiyo kanisa akiwa na gari, uchumi wake umeanza kukaa vizuri. Macho ya rohoni yatakaporudishwa, usipindishe injili kwa kupendeza wanadamu. Hao ni wanadamu. Lengo letu tunamtaka Mungu. Jana Mungu ananiambia kitu cha ajabu sana, nikaandika hapa. Jana nilikisema kwa juujuu, nikakiandika. Mungu akaniambia mawazo yangu kwa watumishi wangu wanaporudi kwenye njia, na wataka kila Kanisa likae salama, ndiyo mawazo yangu. Hizi shida, mateso na nini si mapenzi yangu, ni kwa sababu wameingiliwa. Nataka kila kanisa likae salama, kila kanisa liongezeke kiroho, kiidadi, kila kanisa watu wafunguliwe, wanapokwenda wakutane na mimi, ndipo watajua ni mwili wa Kristo, sio dini fulani maarufu.